Afrika sisi tunaye bulldozer. Kichwa kinatisha sana.
Bulldozer
Wewe, yule mtu acha Mungu amempa neema. Mungu amempa neema. Haijawahi kutokea Tanzania. Yule bwana ndo amefungua anga la huduma ya Tanzania. Haijawahi kutokea Tanzania mtu anakalisha watu 400,000 kwenye mkesha. Halafu ni tunu kutoka Tanzania, Apostle Bulldozer Mwamposa. Tunajivunia sana yeye. Mungu amemuinua.
Ni kweli kwa malore yote ambayo Mwamposa anafanya, Prophet Richard kweli unamsifia Mwamposa kwamba ni nabii wa Mungu, ni nabii wa kweli Afrika, kwa uchafu wote na mambo yote ambayo anafanya ambayo kimsingi yamekinzana kabisa na Biblia. Wewe unasema kwamba ni nabii wa Mungu. Acheni uhuni nyie manabii, acheni utwala, acheni uhuni. Sikia Mathayo sura ya 7 mstari wa 15. Mathayo Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 15. Akasema kwamba jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma mizabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. 19. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupa motoni. Ndiposa 20. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Hivi kweli Mwamposa kwa maluweluwe yote ambayo anafanya anauzia watu mafuta ya upako, tena ya kwenye kitupa, si maji ya upako, sijui keki za upako. Hivi kweli kwa mujibu wa Biblia, baba zetu wa imani ya kina Yesu na mitume wapi walifanya maluweluwe kama hayo ambayo Mwamposa anaofanya, ambayo kwa mujibu wa Biblia ni uchawi wenyewe, ni uganga wenyewe? Lakini wewe Prophet Richard unasema kwamba eti ni nabii wa Mungu wa kweli.
Afrika sisi tunaye bulldozer. Kichwa kinatisha sana.
Bulldozer
Wewe, yule mtu acha Mungu amempa neema. Mungu amempa neema. Haijawahi kutokea Tanzania. Yule bwana ndo amefungua anga la huduma ya Tanzania. Haijawahi kutokea Tanzania mtu anakalisha watu 400,000 kwenye mkesha. Halafu ni tunu kutoka Tanzania, Apostle Bulldozer Mwamposa.
Mimi naambia kwamba enyi wana wa machoka, nyie unganeni tu kupotoa Biblia na wokovu, na ni kweli mmefanikiwa sana kuwapoteza watu, kuwashawishi watu. Mimi niwaambie kwamba hoja sio.